And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Lucy Andrea Lukanga.
Ha?
Natokea mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii. Shetani alinitesa kwa muda wa miaka 3 na kifafa. Baada ya kujua madhabahu haya, jirani yangu alimwita mume wangu akamwambia, njoo chukue maji umpe huyu atarudi. Alinipigia simu mume wangu akamwambia, nakufuata kesho, uponyaji umepatikana huku, utapona.
Ndio.
Basi nilikwenda mpaka pale, nilikuwa hata akili sina. Kwa nilipofika pale baada ya kunywa maji na upako, akaniambia yule jirani huo unajiungamanisha Arise and Shine 469. Ikawa najiungamanisha. Ninamshukuru Mungu nimepona.
Ulikuwa unaumwa nini umesema?
Nilikuwa nauma kifafa miaka 3, huu mwaka wa 4 mzima.
Miaka mingapi? Pigi. Ulikuwa unaanguka kwa siku mara ngapi?
Nilikuwa naanguka kwa mwezi mara 2.
Sasa hivi
Sianguki tena, nimepona na nimelima, ni balaa. Nasubiri nije kutoa ushuhuda.
na umefanya nini?
Nina mpunga na mahindi.
Na umefanya nini?
Nimepona.
Umelima?
Nimelima sana mwaka huu.
Umelima mwaka huu?
Mwaka huu nimelima na nina chakula na kuja kutoa ushuhuda, bado sijavuna.
Piga Yesu makofi. Anasema kifafa kimekwisha na amelima ni balaa.
Na ushuhuda wa pili, Mtume, naomba uniguse. Nina miaka 23 sijapata mtoto, sijawahi kuzaa wala kuharibu mimba.
Na mume unaye?
Naomba nizae watoto mapacha.
Mume unaye?
Mume naye na nimekuja naye.
Mwambie baby njoo.
My sweet njoo.
Yes. Hallelujah. Njoo hapa. Naomba huyo switi yake aje haraka. Miaka kifafa miaka mingapi?
Miaka 3.
3.
Ndiyo, mpaka ndugu zangu walinitenga.
Sasa hivi umepona, wanasemaje?
Saizi wananipigia simu, huyu akawaambia nimempeleka Singida arudi. Wanamsimu wangu, naomba mrudishe basi akae tu hapa. Akamwambia siwezi kumrudisha, amekaa huko. Sasa wananitaka eti.
Wanakutaka tena.
Wakati walikuwa wanitaki.
Ai ai ai, pigia Yesu makofi. Njoo hapa mume wake. Ubarikiwe. Mmetoka wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Usiogope.
Amini tu.
Mimi naishukuru kwa jina naitwa Vencelas Ubaridi Mangwela kutoka mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea.
Ndio. Ndio.
Mtume,
Mkeo ndio alikuwa na kifafa.
mke wangu alikuwa na kifafa. Alikuwa anaanguka kwa mwezi mara mbili.
Ndio.
Na akianguka shingo inakwenda upande.
Ndio.
Mdomo unajaa, ulimi unajaa mdomoni.
Ndio.
Na haongei. Na anajitafuna ulimi. Na anajitafuna ulimi. Kwa hiyo anazimia, anakosa hata ile fahamu.
Anakosa fahamu.
Mkono wa kushoto ulipoza, mguu wa kushoto ulipoza.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kazi yoyote aliyokuwa anaifanya ndani ya miaka 3.
Ndio. Aliyemleta hapa ni nani? Ni wewe?
Niliyemleta ni mimi.
Ndio. Nini kimetokea?
Kabla sijafika hapa, nilikokuwa naishi mazingira si mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo nikatoka sehemu nikarudi mjini.
Ndio.
Nikakutana na mama mmoja akaniambia, baba, nasikia mke wako anaumwa. Nikamwambia ni kweli, ndani ya miaka 3 sasa naendelea kuuguza.
Aha.
Akaniambia una imani? Nikamwambia nina imani kubwa sana, na ndio maana miaka 3 hii niko na yeye na mimi, tuko wawili na ndugu zangu.
Ndio. Ndio.
Ndugu zake
Wamemwacha.
wamemwacha. Akaniambia chukua maji na mafuta haya, kampe anywe na umpake mwili mzima.
Ndio. Aha.
Na maji haya wewe unampaka, yakiisha njoo chukue. Wakati huo huyu yuko kwa waganga kienyeji.
Ndio.
Nikaweka mafuta na maji nikaenda kumfuata.
Ndio.
Nimefika pale kumfuata mganga na ananiambia kwamba unamchukua nini? Nikamwambia namchukua, naenda naye nyumbani kwangu.
Ndio.
Kama ni kwenda kunishinda, kanishindia nyumbani kwangu mimi.
Ndio.
Nikambeba nikamrudisha nyumbani.
Ukaanza kumpaka.
Nikamwambia mama, uponyaji umepatikana. Yote tuwe na imani.
Ndio.
Chukua mafuta ya upako haya kunywa na maji haya kunywa. Nikampa akanywa, mengine nikampaka mwili mzima. Yalipoisha nikamwendea ile mama, akasema sawa, chukua na haya, njoo uwe unakuja kujiungamanisha hapa kwenye TV.
Kwenye TV.
Wakati huo mimi sina hata TV.
Ndio.
Nimeshafilisika.
Umefilisika.
Nimeyumba kiuchumi.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa naenda kujiungamanisha. Natoka nyumbani naenda kwake kujiungamanisha. Ni umbali kidogo, ni kama hapa na pale barabarani.
Ndio.
Lakini kutoka pale mpaka kufika barabarani au pale sehemu husika tunapokwenda, naweza nikatumia hata saa nzima.
Kwa nini?
Kulingana na anavyotembea.
Unambeba au unamshikilia?
Namshikilia.
Alikuwa amepooza upande mmoja.
Namshika hivi. Namshika hivi.
Hivi. Wewe ni mume wa baraka sana. Haya. Aha. Mnajiunganisha.
Najiungamanisha.
Ndio.
Baada ya wiki 2-3 akaanza kusimamia mwenyewe. Anatembea, anatoka, anatoka hapa mpaka mwisho wa uwanja, anarudi taratibu taratibu. Tukaendelea kujiungamanisha. Tukafunga safari tukaja hapa.
Ndio.
Tukaja tukahudhuria ibada. Tukala keki hapa.
Tukarudi.
Tukachukua mafuta ya maji na mafuta tukarudi. Nimekwenda nimekaa, nikaja peke yangu mimi hapa. Nikaja nikatoa ushuhuda mfupi sana.
Ndio.
Kwamba nashukuru madhabahu haya yamemponya mke wangu.
Amen.
Lakini nitakuja na yeye kutoa ushuhuda tena yeye mwenyewe.
Na yeye mwenyewe. Aha.
Kwa hiyo hivi sasa baadaye akaja yeye mwenyewe.
Ndio
Na alipotoka kule alikuwa hana akili sawa sawa. Akaniambia mume wangu mimi ninakwenda na ninarudi.
Ndio.
Nikamwambia utakwenda peke yako? Akaniambia ninaenda na ninarudi.
Akaja na akarudi.
Nikamkatia tiketi, nikampa pesa, nikamwambia katoe ushuhuda, katoe na shukrani.
Shukrani.
Akaondoka akaja.
Akatoa.
Ilipofika saa 11 ananipigia simu, nimeshafika Kawe na naingia
Ndio.
kwenye kuhudhuria misa.
Ndio.
Na kweli amehudhuria, akalala hapa hapa. Akasema nimepata bahati, kuna wageni wanalala hapa na mimi nalala hapa. Na kweli akalala hapa, asubuhi akaamuka, akahudhuria misa. Na siku hiyo hiyo akashikwa mkono na mtume.
Akawekewa mkono.
Akawekewa mkono. Akasema nimewekewa mkono, kwa hiyo narudi kwenda kulala Mbagala, asubuhi naondoka. Nikamwambia Mungu akubariki.
Aliporudi nyumbani,
Aliporudi nyumbani mzima.
Pigia Yesu makofi. Kifafa hakipo tena.
Kifafa hakipo tena.
Na kupooza hakupo tena.
Na kupooza hakupo.
Na anasema amelima ni balaa.
Na tumelima balaa. Huwezi kuamini mtume.
Amen. Wamelima imekuwa balaa. Sasa anataka mtoto. Mnataka mtoto wa kiume wa kike?
Nataka mtoto wa kiume na wa kike.
Mapacha.
Sasa mapacha. Sasa cha ajabu mtume. Tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu. Nimeumwa na jino karibu wiki 2.
Ndio.
Jino linauma vibaya mno, silali.
Tuambie kwa ufupi nini kimetokea?
Kwa hiyo nikaondoka mimi kwenda hospitali nikatoe, nikaondoka na pikipiki. Sijafika mbali. Nilivyoanguka anguka na kupata ajali sielewi. Sijitambui. Nakuja kushitukia niko zahanati. Kuuliza na uliza naangalia, anasema umepata ajali. Ajali hii imetokanaje? Ananiambia bwana, sisi tumeona tu umeanguka.
Aha.
Nimemgonga mtu, anasema hapana. Au kuna mtu amenigonga, anasema hapana. Kwa hiyo sijapata jibu. Kwa hiyo nikaa nimeumia sehemu hii hapa, na mkono huu nikaa nimeumia. Na mguu pamoja nikaa nimeumia. Kwa hiyo baada ya hapo nikaa kujiungamanisha nyumbani pale. Nilipoona mkono sasa kidogo angalau una nguvu, naanza hata kufanya fanya zoezi hivi, naweza nikabeba hata kitu hata cha kilo 2, 3, 4. Nikasema twende kwa mtume. Tukatoe ushuhuda.
Ndio mkaja. Ndio mkaja.
Ndio tumekuja jana.
Amen. Uwe na amani. Sasa mkono ulipigwa.
Mkono umepigwa.
Amen. Nataka tu upake mafuta, lete mafuta. Switi wako alianguka na pikipiki yake.
Wangu alianguka. Ameponea kwa mafuta ya upako na maji ya upako.
Mafuta ya upako.
Nilimwambia usiogope. Kama mimi nimepona kutumia maji na mafuta, na wewe utapona. Niko hospitali nilibeba maji. Nikamwambia Mungu, kama kweli yule ni mume wangu, naomba nimpake mafuta apone kama nilivyopona mimi. Nashukuru wakati nampaka juzi akaja mwenyekiti wa masoko akaniletea 20,000, akaniambia kanichukulie maji na mafuta.
Ya upako.
Umefanyaje mpaka amepona? Kwa hiyo nimekuja nimenunua na mpelekea.
Unampelekea mwenyekiti.
Ndio.
Kuanzia leo umeponywa. Jesus name. Mwakani majira kabla haya mtazaa watoto mapacha, mmoja wa kiume mmoja wa kike. In Jesus name. Amen. Nenda kwa amani.